Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mambo vipi? Hii ni sauti ya mamlaka Muhsin Kimonje. Nikukumbushe tu habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri na kupitia promotion yake ya Super Royal Sports. Leo bwana kuna mchezo wa fainali ya michuano ya Euro ambapo itawakutanisha mataifa mawili kati ya Spain pamoja na England. Kupitia mchezo huu ni nafasi yako wewe mwanafamilia wa PMBet kutengeneza mkeka wako, lakini pia kumbuka promotion ya Super Royal Sports kila baada ya wiki 5 inatoa ndinga ama mshindi wa kwanza ama mshindi mmoja anajipatia gari aina ya Toyota IST. Maana yake ni kwamba tengeneza mkeka wako kupitia mchezo huu na kupitia PMBet, kisha utakapobashiri na maana yake utakaposhinda, kwamba mfano akashinda England na wewe ukawa umempa England, au akashinda Spain na akawa ameshinda Spain, maana yake utashinda kile kibunda ambacho ulikibashiri kupitia PMBet. Lakini bahati nzuri ni kwamba ID namba yako PMBet wanakuambia wanaondoka nayo, na kila baada ya wiki zile 5 kutamatika ile draw ambayo inachezeshwa kupitia PMBet unakuwa miongoni mwa wale ambao wanashindania gari aina ya Toyota IST. Unasubiri nini sasa? Wakati ni wako. pmbet.co.tz. Bwana, story ambayo nimekusogezea ni kuhusiana na kile ambacho kinaonekana katika kambi ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023 2024, Yanga Sports Club ambao wameweka tena kambi kwa mara ya 4 mfululizo katika jiji la Dar es Salaam, pale pale ambapo wamekuwa wakiishi Avic Town, ndipo ambapo pia kambi yao msimu huu inapatikana. Video ambayo inayoonekana hapo ni ikimuonesha kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi akiwa refali katika mazoezi ambayo yalikuwa yakifanyika katika uwanja miongoni mwa kiwanja ambayo kinapatikana katika kambi yao hapo Avic Town, akiamua faulu ambao wamechezewa mshambuliaji wao mpya Prince Dube akitokea Azam FC kwamba ni penalty ambao faulu ilisababishwa na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni captain wa kikosi cha Yanga. Cha kushangaza, Miguel Gamondi alielekea kwenye VAR ambayo ilikuwa ni kama kiboksi fulani kipo pembeni kimewekwa, lakini alienda kufanya kama kutazama ni VAR na kuamua kwamba ni mkwaju wa penalty. Video hii bana imeshika sana headlines za mitandao ya kijamii na watu wakionyesha kwamba the way ambavyo kikosi cha wananchi kuanzia viongozi, kocha, wachezaji wanavyoishi kwa upendo. Yaani alichokifanya kocha ni kama vile kutaka tu kushika hype kwa wachezaji, kuwaambia kwamba hapana, tusicompete sana maisha, weka hapa, kwa mujibu wa VAR yangu huo ni mkwaju wa penalty. Nini comment yako kuhusiana na tukio hilo? Je, kweli ilikuwa ni penalty kwa namna ambavyo unaitazama hiyo video, au Gamondi alitaka tu kuonyesha namna gani ambavyo watu wanatakiwa kuishi katika maisha ya soka? Licha ya kwamba tu yeye ni mwalimu mkuu, lakini anakaa karibu pia na wachezaji kuona namna gani ambavyo anaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, hii ni PMTV, hadi wakati mwingine tena.